Mtazamaji wa Jamvi Online TV, hapa niko na beki wa klabu ya Simba ambaye ni Erasto Nyoni. Kwanza moja kwa moja atatuambia yeye kama yeye ameipokeaje zawadi hii ya pikipiki kutoka kwa mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji. Erasto, mambo vipi?
Poa poa.
Unajisikiaje kwa zawadi hii?
Kwa kusema kweli tunafurahi sana, tunajisikia vizuri na tunamshukuru sana bosi wetu. Aendelee kutusapoti vivi. Maana hii motisha hii inaendelea kutupa sisi chachu ya kuweza kupambana zaidi, ya kuweza kuipeleka timu yetu mbele zaidi.
Tumesikia kwamba mmeambiwa kwamba zawadi ambayo mmepewa mtaitumia kwa ajili ya mambo mbalimbali ikiwepo kujiongezea kipato. Labda wewe umefikiria kuitumia bodaboda hii kwenye maeneo yapi, labda kwenye kujiingizia kipato au kwa matumizi yako binafsi kama usafiri wako?
Katika maisha yetu sisi tunaishi yaani ya Kitanzania, kwanza tuna familia kubwa, kwa hiyo asilimia nyingi familia huwa zinatutazama. Kwa hiyo kuna watu ambao bado hawajaweza kupata kipato, kwa hiyo tutaweza kusaidiana katika hii kitu ambacho tuliopewa, basi tutaweza kupeana ili tuweze kupata kipato kwa kila mmoja.
Mmejipangaje katika msimu huu kuhakikisha mnafanya yale ambayo mmefanya katika msimu uliopita?
Sisi tunashukuru Mungu na tunajipanga kila mechi hadi mechi. Kwa kila mechi tunapanga kwanza tuweze kupata pointi 3. Lakini vile vile timu yetu iko vizuri na tuomba Mwenyezi Mungu aweze kutujalia iendelee kuwa vizuri zaidi.
Nashukuru sana.
Asante.
Mjipangaje kuhakikisha kwamba mnafanya mambo ambayo yanaweza kusababisha mkapata kama hiki katika msimu huu au kikubwa zaidi?
Always it's all about your job. We make sure we win the games, we take the league. It's an opportunity for us to get more awards. In football, once the boss is happy, it also makes the players happy.
Mna mchezo ambao unawakabili na ni timu ambayo ina ushindani mkubwa sana haswa inapokutana na Simba. Labda umejipangaje wewe kama mshambuliaji wa klabu ya Simba?
Like I've always been saying, me, I'm good at challenging myself. Singida is a good team. Azam was a good team. Other teams we play in the league, they are good teams. You don't underestimate any team. All the teams you're playing with, until you get the 3 points, that's when you can think like we are better than this team.
Wewe ni mchezaji ambaye kwa sasa unaongoza katika ufungaji wa magoli, una magoli 7. Labda nia yako ni kubwa ni ipi labda kuhakikisha kwamba unachukua tena kiatu cha mfungaji bora katika msimu huu?
I'm taking one game at a time. I don't know what will happen in other games, but always I look at the next game. When the game is done, I see it counted, it's history for me. So I'm always challenging for what I did in the last game. So it's always a challenge for the next game.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutufikisha hadi leo na mwekezaji wetu Mo Dewji kuweza kutimiza kile ambacho alikiahidi kwetu. Kwa hiyo kwanza tunampongeza na tunamuombea kwa Mungu aendelee kumpa afya njema ili aendelee kuwa mdhamini wa klabu yetu ya Simba ili tuendelee kupata vingi vizuri, kwa sababu matarajio yake ni makubwa kwa klabu ya Simba na uwepo wake kwetu unatupa nguvu kubwa na unatufanya tujivunie kuwa na yeye kwenye klabu hii.
Sawa sawa. Ukiwa kama wewe mhusika umeshapata bodaboda hiyo, labda ni matumizi gani ambayo utakwenda kuitumia?
Matumizi ni mengi hapo kwa kupitia hiyo pikipiki. Ukiangalia unaweza ukampa mtu akafanya biashara. Pia unaweza ukaifanya kama usafiri mwingine nyumbani kwa hizi kwenda kutembelea nyumbani, lakini pia yote na yote pia inawezekana ukampa mtu tu kwa ajili ya yeye kujipatia kipato, kujipatia riziki kwenye maisha ya kawaida.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.